Hiyo na tukisonga mbele ni kwamba wakazi wanaotumia barabara za Masai Lodge, Ole Kasasi, Tuala, Kandisi hadi Rimpa huko Rongai katika kaunti ya Kajiado hii leo wameandamana maandamano ya amani kulalamikia ubovu wa barabara hiyo, wakisema kuwa shughuli za usafiri zimetatizika zaidi ya miaka 5 sasa. Wanasema kuwa juhudi zao za kutaka kilio chao kufikia mamlaka ya kusimamia barabara za mashinani KERRA hazijafaulu, kwani licha ya kuwasilisha lalama zao mamlaka hiyo haijawapa jibu. Robert Masai anaarifu zaidi.
Ni wakazi wa mitaa ya Masai Lodge, Ole Kasasi, Tuala, Nazarene na Kandisi wakiwa kwenye maandamano ya amani kulalamikia ubovu wa barabara inayounganisha mitaa hiyo na mji wa Rongai. Wakazi hao wanasema kwa kipindi cha miaka 5 barabara hii haipitiki, shughuli za usafiri zikitatizika pakubwa.
Mtu akipanda pikipiki akienda kazi anafika kama amechafuka, vumbi kila mahali. Sasa hiyo imetuadhuru kikazi, ikiendelea hivi huenda ikakuwa mbaya zaidi.
Pikipiki inaharibika, ukienda safari mbili na pengine unalipwa 100, unaenda garage kwa sababu ya vile mashimo na mawe. Walikuja wakachimba wakaiwacha hivyo, sasa imetusumbua sana.
Mbali na kutatiza usafiri, vumbi kwenye barabara hii imesababisha biashara nyingi kufunga milango yake, wenyeji pia wakisema magonjwa yanayotokana na vumbi yanaendelea kuandama.
Our cars are struggling because of the dust. The shop owners put up bumps, which are even worse for our cars, and even we have already lost lives here on this road.
I mean, we want to live an estate, an area that our children can live it comfortably. But this is not it.
Mpaka saa hii barabara tumefika mahali ama nimefika mahali nguo zote nimeweka kwa mfuko, hakuna display yoyote. Sasa hata nimefika mahali hakuna kazi ninafanya, ninafunga mlango. Sasa sielewi tutafanya aje hii kazi.
Wanasema juhudi zao za kutaka serikali kukarabati barabara hii hazijafua dafu licha ya kuwasilisha lalama zao kwa mamlaka husika, wakazi wakiapa kuendeleza maandamano kila Ijumaa kushinikiza serikali kutengeneza barabara hiyo.
Itaendelea kila Friday na tunatarajia ilete matunda, tuwekewe lami. Lami ndio inatusumbua tu. Tukiwekewa lami maandamano inasimama. Kwa hivyo every Friday tutakuwa tunatembea namna hii. Tumeamua kuacha kazi zetu kwa sababu hata hatuna biashara zinaendelea.
Tafadhali, our governor in conjunction with our dear president Mr. Ruto, do something about this road. We are tired about this, and if you don't do something, I think we are going to end up planting bananas on this road.
Don't we have a government in this country?
Yes.
We have. We have just finished elections.
Yes.
Where are they? They need to come and help us.
Mwanakandarasi aliyetwikwa jukumu la ujenzi wa barabara hiyo tayari alikuwa ameanza ujenzi wa kilomita 12 za barabara hiyo kutoka upande wa Kandisi kuelekea Rongai. Hata hivyo, duru za kuaminika zinaarifu kuwa alisimamisha kazi hiyo kutokana na kucheleweshwa kwa malipo yake, hatua ambayo imewaacha watumiaji kuendelea kuumia. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Rongai, kaunti ya Kajiado.